Mheshimiwa Spika, sera ya Tanzania kuhusu ukombozi wa bara la Afrika, za nchi za bara la Afrika na nje ya Afrika ilipelekea heshima kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka kujua sera hii ya ukombozi mpaka sasa hivi inaendelea hasa kwa zile nchi ambazo bado hazijapata uhuru kama vile Sahara na Palestina. Lakini swali langu namba 2, Mheshimiwa Spika, karibuni hivi tulisikia kuzorota kwa mahusiano ya kidiplomasia kati ya jumuiya ya nchi za Ulaya na Tanzania mpaka ikapelekea mwakilishi wao kurudi nyumbani. Mheshimiwa Spika, nataka kujua mustakabali wa kisera kwa pande hizi mbili ambazo zina mzozo huu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nipende kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Othman Omar Haji, mbunge wa Gando, kwa maswali yake mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, ni wazi kwamba Tanzania imejijengea heshima kubwa sana katika sera yake ya ukombozi wa nchi mbalimbali barani Afrika. Mheshimiwa Spika, heshima hiyo bado ipo kwa Tanzania kwa sababu bado sera ya Tanzania ya kupinga unyanyasaji, ya kupinga ukoloni na kupinga kutweza utu wa nchi yoyote ile inaendelea. Hivyo msimamo wa Tanzania katika suala la Sahara pamoja na Palestina bado upo kama ambavyo ilikuwepo mara tu baada ya uhuru. Ikumbuke kwamba Mheshimiwa Spika, Tanzania ni nchi ya kwanza kuwa na ubalozi wa Palestina duniani. Bado tuna heshima hiyo na bado tuna mahusiano hayo mazuri sana. Mheshimiwa Spika, swali la pili kuhusu mahusiano kati ya Tanzania na Jumuiya ya Ulaya. Mheshimiwa Spika, mahusiano kati ya kidemokrasia na diplomasia kati ya Tanzania na nchi zote duniani yanaratibiwa na mkataba wa Vienna wa mwaka 1961 na 63. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa mkataba huo, kila nchi ina wajibu wa kuheshimu vipengele vya mkataba huo, na endapo pande moja haitaheshimu vipengele vya mkataba huo, nchi nyingine ambayo imekosewa inaweza ikachukua hatua stahiki. Na pale nchi inapochukua hatua stahiki, sio haimaanishi kwamba mahusiano ya kidiplomasia yamevunjika. Hapana, ni sehemu ya utekelezaji wa mkataba wa Vienna. Mheshimiwa Spika, naomba kuwakilisha.